Hello, karibu kwenye Life Wisdom Series. Moja ya changamoto kubwa unaweza ukakutana nayo ni pale unapokuwa unafanya kazi mahali, lakini mtu ambaye unafanya naye kazi, kwa maana ya bosi wako au mkuu wako wa kazi, anageuka kuwa changamoto na kikwazo kwa wewe kufanya kazi zako kwa ufanisi na kwa mafanikio. Wako watu wengi ambao wamewahi kupata kazi nzuri, lakini wamekutana na mabosi fulani watata ambao unakuta wanakwamisha kazi zao. Kwa ni vizuri kujua namna ya kudili nao, kwa sababu wakati mwingine huwezi kuwakimbia. Unakuta ni mtu ambaye itabidi ukae naye hapo kwa miaka na miaka. Kwa hiyo lazima ujue mbinu, unatumia mbinu gani ili uweze kuendeleza ufanisi wako bila kupoteza thamani yako katika kazi unayofanya. Na leo kuna aina tatu ambazo nitazungumza za mabosi. Ya kwanza ni yule ambaye anataka kusimamia kila kitu. Kwa Kiingereza wanamuita micromanager. Okay, unajua unaweza ukapata kazi nzuri sana unayoipenda, ila ukipata bosi wa namna hii unatakiwa kujua namna ya kudili naye, kwa sababu anaweza kukusababishia stress za hali ya juu sana. Bosi wa namna hii anapenda kusimamia kila kitu bila kujali ni kidogo kiasi gani. Yaani hata ikitokea na kuagiza kununua chakula kwa mfano, atakupa maelekezo kama vile wewe ndio mara ya kwanza unaenda kununua chakula, na wewe inakera kidogo, inakufanya ujione kama vile aniamini au mimi ananiona siwezi au mimi sina thamani. Akikupa kazi, huwa mara nyingi bosi wa namna hii hakupi nafasi ya kutumia ubunifu wako. Yaani huwezi kuwa na creativity kwake. Kila saa yuko shingoni kwako anakufuatilia. Umefanyaje? Hii mbona iko hivi? Yaani ni kama vile amekupa kazi lakini huifanyi wewe, mnafanya wote kwa pamoja. Mara nyingi ukifanya kazi na mtu wa namna hii unaweza kujiona kama vile huwezi kazi, kwa sababu mabosi wa hivi wengi kwanza huwa wao ndo wanaona kama vile wanajua zaidi ya kila mtu. Nakuta yeye anaamini kwamba hakuna mtu mwenye kuweza kufanya kwa ubora na kwa ufanisi kama yeye. Madhara yao makubwa ni kwamba huwa wanapenda kukosoa sana. Kila saa wanapenda kukosoa na criticize, kwa sababu wao wanadhani kwamba wao ni bora kuliko mtu yote, na huwa wanaamini kwamba njia zao za kufanya kitu ndio sahihi kuliko njia za mtu mwingine yote. Huwa hawakupi nafasi ya kutumia ubunifu hata kidogo. Yaani ni kama vile wanataka ufanye kwa namna yao wao. Sasa ukiwa naye wa namna hii, inabidi kazi zako kwanza uzifanye kwa kasi sana. Ukiwa mtu unayefanya kazi slow, utaumia zaidi. Uzifanye kwa kasi sana na uwe unajitahidi kabla ule muda ambao unatakiwa yeye anataka kupata hiyo kazi, wewe umeshamaliza. Yaani maana yake ni kwamba unatakiwa ufanye kama kumpreempt hivi ili ujenge ile confidence, kwa sababu ukifanya mara kwanza mara pili namna hiyo utamjengea ile confidence kwamba na wewe unaweza ukafanya kwa kiwango anachokitaka yeye au kwa kiwango ambacho ni bora zaidi hata cha kwake. Lakini pia lazima uwe mtu ambaye unampa mrejesho. Mabosi wa hivyo wanapenda sana mrejesho. Uwape feedback mara kwa mara katika kazi ambazo anakutuma. Usipompa mrejesho, yeye ndo atakuwa anakusumbua. Atakupigia simu, atatuma watu, atatuma ma-email. Kwa hiyo jitahidi uwe unampa mrejesho kabla yeye hajakutafuta. Hicho cha kwanza kitamfanya akuamini, ile ya kwamba kufanya kazi kwa kasi sana na kudeliver kazi kabla muda ambao hujatimia. Kitamfanya akuamini zaidi kadri siku zinavyokwenda. Lakini ya pili ya kumpa mrejesho itamsaidia kufanya asikuulize ulize mara kwa mara. Kwa utapunguza ile udhia ule unaotokana na kila saa kuulizwa ulizwa, umefikia wapi, umefanya vipi, itakusaidia sana. Lakini hata hivyo tatizo likizidi, pengine unaweza ukahitaji kuongea naye. Yeah, unaweza ukahitaji kuongea naye na mkaweka mkakati ambao wote mtaona unafaa na unaleta manufaa kwenu wote, badala ya kuwa kitu ambacho wewe pengine kinakuumiza peke yako. Kwa hiyo tunamuita micromanager, aina boss ambaye ni micromanager. Aina ya pili ya boss ni wale ambao tunawaita ni absent bosses, boss ambaye hapatikani. Kuna wakati unaweza ukafanya kazi na bosi ambaye kumpata ofisini ni shida sana, na hii inaweza kusababisha unakuta kazi zako zinasimama, kwa sababu kazi zote ambazo zinahitaji uhusika wake, labda zinahitaji saini yake, zinahitaji maamuzi yake, zinahitaji akupe mamlaka ya kufanya, unakuta zinasimama kwa sababu mtu hapatikani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kazi zako zinakwama sana kwa sababu ya aina hii ya bosi. Sasa bosi wa namna hii inawezekana asiwe anapatikana kwa sababu mbalimbali. Kwanza inawezekana kwamba ana shughuli nyingi za kiofisi ambazo zinafanyika pengine nje. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye hapatikani kwa sababu kila wakati anakuwa labda amesafiri. Au wakati mwingine unakuta ana safari nyingi sana za nje, kwa hiyo unakuta hawezi kupata ule muda ambao mabosi wengine wa kawaida wanaweza wakawa nao kupata katika kufanya kazi pamoja na watu hao wa karibu. Lakini nyingine unaweza ukakuta ni mtu ambaye anaitumia hiyo kazi kujishikiza tu, yani yupo nje mguu ndani mguu nje.
Yaani yupo hapo ofisini lakini ana michongo yake, ana mishemishe zake huko nje. Kwa hiyo yupo hapo kimpito tu kama amejishikiza fulani hivi. Kwa hiyo usipokuwa makini kazi yako itaharibika. Afu muda utakapoanza kutoa taarifa kwamba kazi yangu imeharibika kwa sababu boss simpati, yeye unakuta tayari ameshapata kazi nyingine au ameacha kwa sababu sio sehemu ambayo alikuwa anakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu unaweza ukajikuta una vitu vingi vilivyokwama kwa sababu ya kumpata boss ni shida. Na mabosi wa hivi mara nyingi hata kuwapata labda kwenye simu inakuwa ni changamoto, na siku akikaa ofisini mpaka unajiuliza hivi leo kuna nini hapo ofisini. Sasa kwa sababu ya kutopatikana kwao kirahisi, mara nyingi ni ngumu kuwazoea na huwezi kujua kama wamefurahi ama wamekasirika. Sasa ukiwa na bosi wa namna hii, ni vizuri kwanza kuhakikisha kwamba unazungumza naye. Unazungumza naye na mnakubaliana njia nzuri ya kufanya kazi au njia nzuri ya kuwasiliana. Kwamba hivi njia gani ambayo nikiwa na jambo la haraka la dharura niitumie? Atakwambia labda ni email, au atakwambia simu, atakwambia WhatsApp na vitu mfano hivyo. Au ni wakati gani ambao nikutafute mapema? Labda ni atakwambia asubuhi mapema, au mwingine atakwambia saa 2 usiku. So kwa sababu usipofanya hivyo kazi zako zitachelewa. Alafu zikichelewa wewe unajua huwezi kumlaumu boss, kwa sababu ukimlaumu boss, boss atakulaumu, atakwambia mbona hukuniambia kama ni kitu cha haraka. Umeona? Mwisho wa siku wewe ndio utageuziwa kibao, utaonekana kwamba hujui au ufahamu kazi yako na ujitume. Kwa hiyo ni vizuri pia ukiona jambo limezidi kuongea naye, kumuuliza kwamba tunafanya kwa mfano ukiwa na kazi ya haraka nafanyaje na kupata wapi au na kuambia wakati gani. Hivyo vitu vitatengeneza smooth way of working with your boss. Otherwise inaweza ikapelekea kuwa ni changamoto kubwa sana katika utendaji wako wa kazi. Lakini aina ya tatu ambayo nilikuwa nataka nimzungumzie leo ni bosi asiye na uwezo, tunamuita incompetent boss. Sasa huyu ni yule ambaye kila ukimuona kwenye hiyo nafasi, hata wewe mwenyewe unajiuliza, unasema hivi huyu jamaa amefikaje kwenye hii nafasi? Au huyu dada, huyu mama amefikaje kwenye hii nafasi? Yaani ukiangalia uwezo wake na kinachohitajika kufanyika, ukweli ni kwamba yuko incompetent. Sasa mabosi wa namna hii, kwanza huwa wanakuwa na mbwembwe sana. Zile mbwembwe wanazifanya ili kufidia kule kukosa kwao kwa uwezo. Lakini pia wanakuwa na maneno mengi ila kazi hawaijui. Yaani maneno mengi sana, na huwa wanapenda kuonyesha mamlaka yao pia, kwa sababu hawana kitu kingine cha kufanya waonekane wana nguvu na uwezo, kwa sababu kazi haiwezi kudeliver. Kwa hiyo wanatumia hiyo kama njia ya kufidia kile ambacho wamekikosa. Na mara nyingi huwa wanakuwa wakali sana kwa mambo ambayo hata pengine ni madogo. Yaani unakuta kitu kidogo ameshakuwa mkali, amekaripia, amekasirika, amefanya hivi. Unachotakiwa kujua ni kwamba hii ni mbinu ya kujilinda na kuficha udhaifu ambao wanakuwa nao. Mara nyingi mabosi ambao ni incompetent, kwanza wanakuogopa wewe. Wanaogopa pengine unaweza ukachukua nafasi yako, au wanaogopa utajua madhaifu walionayo, au wanaogopa utajua kwamba hawajui kitu ambacho wanasema watajua. Kwa mara nyingi wanaweza wakawa wanatumia ukali sana, au wakati mwingine wanakuwa na mbwembwe kama nilivyosema, na maneno mengi sana ili kuficha kitu ambacho hawana. Kwa hiyo hawa ndio wale ambao ukitofautiana nao kidogo tu utasikia mtu anakuambia mimi ndio boss hapa, nimeshasema, tumeshafunga mjadala. Hataki kujadiliwa kwa sababu anajua, unajua the more you discuss, ndivyo ambavyo unamfahamu mtu zaidi. Mtu mmoja alishawahi kusema kwamba ukifungua mdomo wako unauambia ulimwengu wewe ni nani. Maana yake ignorant person who is silent you will see to be wise. Mtu ambaye ni mjinga akikaa kimya huwa anaonekana ana hekima. Kwa hiyo maana yake wanafunga ule mjadala ili usijue madhaifu ambayo pia wamekuwa na. Ni mbinu tu ambao wanaitumia. Na mabosi wa namna hii wanategemea zaidi mamlaka yao kuliko ushawishi wao. Yaani wanategemea zaidi mamlaka, sheria, nguvu na vyeo vyao kuliko kutumia ushawishi. Hawashindani kwa hoja hawa. Hawa mara nyingi unakuta wanashindana kwa mabavu. Sasa ukishagundua wanamnaicheza nao kwa step, kwa sababu huwa wanapenda sana kuthibitisha mamlaka yao kwa kufukuza watu kazi au kwa kuwarecommend vibaya. Na ukikutana naye kuwa makini. Wakati mwingine unaweza ukataka kutunishana naye misuli, ni kweli, lakini angalia madhara yatakuwa ya nani zaidi. Wakati mwingine hekima ya kutopigana ni nzuri zaidi kuliko hekima ya kupigana na kuharibu kitu kikubwa zaidi. Kwa unaweza ukaangalia kwamba unafanyaje kudili nao. Wengi ni ngumu sana kudili nao na kukuelewa, kwa sababu wanachokifanya si kwamba wakijui, wanafanya makusudi kwa sababu ya kuendelea kujilinda. Kuishi na mabosi au wakubwa wa kazi ni hekima ambayo unahitaji kuifahamu zaidi. Kuna video yangu moja nimesha kueleza aina 6 za mabosi wakorofi. Unaweza ukaitafuta pia, ni video nimeeleza kabisa, nilikuwa nafundisha kwenye ubao hivi. Utaona, unaweza ukajifunza zaidi pia aina nyingine ya mabosi ambao nimewazungumza. Lakini kikubwa ni kwamba lazima uwe na maarifa na hekima ya kujua namna gani unaweza kudili nao na kuhusiana nao ili usiharibu kazi yako, lakini pia ili usipoteze thamani ambayo unayo.
Unaweza kujiunga pia kwenye kozi ambazo ninazifundisha na zinaweza zikakusaidia zaidi, kama ambavyo watu wengi zimewasaidia, especially kwenye kozi kwa mfano ya leadership. Ipo inaendelea inafundishwa. Unaweza ukapiga namba 0749741923, 0749741923, ukajifunza pia kozi fulani ya leadership ambayo ikakusaidia kujua namna gani pia kuishi na watu kama hao, lakini pia unaweza ukashine namna gani. Na kama wewe ni mwanamke, kuna kitabu changu kinaitwa Mwanamke na Uongozi. Tafadhali naomba ukitafute, kitakusaidia na utanishukuru baadaye. Bila kujali unafanya kazi wapi, kwenye taasisi binafsi au serikali, kuna vitu vingi vizuri kule nimeeleza ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kujua namna gani ya kushine, kwa sababu anapokuwa mwanamke changamoto zake waga kidogo ni tofauti kuliko mwanaume pia. Kwa nimeeleza kwa upande huo unawezaje kutumia, na kuna kitu kinaitwa self promoting strategies. Unawezaje kujibrandi na kufanya kazi yako na uwezo wako uonekane katika mazingira ambayo wengine hayaonekani pia. Kwa ni vizuri kuendelea kujifunza, kutafuta maarifa na kuweza kuboresha zaidi. Ningependa pia unaweza ukaniambia pia kama ushakutana na watu wa namna hii.